Hebu Priska yuko wapi? Maana nataja taja. Wako watatu eh? Simameni. Ah, haya, mtafaulu, najua mtapata wani. Eh? Najua. Nataka wewe hata 100 wewe weka, usione haya. Weka 100, hata 100 wewe weka. Usione haya, hiyo 100 kubwa zikiungana 100 mara 10 si 1000 hiyo. Maendeleo yetu jamani yanaanza na sisi wenyewe. 100, 200. Aha. Mwenyezi Mungu unaona mapochi yetu. Wale ambao wanazo kwenye pochi hawataki kutoa, zisaidie, zifanye zianguke. Ziliwe na panya, ziibiwe. Mungu anaona mapochi yenu hayo. Eh? Haya, tunaenda. Eh? Weka kama 100, 200 usione. Weka.
Kule kule.
Kenya. 100, 100, 200.
Wapi Emedi, wapi Emedi?
Mwalimu, mimi nitamnunulia madaftari huyu mtoto.
Asante sana.
Yote nitamnunulia. Leo hii basi. Sawa? Ametoa kama 200. Huu ni sawa na mfano ule wa Yesu.
Diwani alikatwa na wajumbe.
Mfano wa Yesu ule watu walipotoa sadaka. Watu wakapeleka mahela mengi mengi, akatokea bibi mmoja. Bibi yule akatoa kahela ka zamani kabovu bovu. Bwana mkubwa Yesu alipomaliza akawaambia, mnajua nani katoa hapa kuliko wote? Akawaambia huyu bibi ndo katoa kuliko, kwa sababu hiki kwa uwezo wa Mungu ndo alichonacho nyumbani, hana kingine. Nyinyi mliotoa mengi hayo mmetoa ziada ya faida ya biashara. Kwa hiyo huyu alitoa kidogo katoa kuliko wote. Sasa yule mwanafunzi kapewa 200 ya andazi, alafu katoa, sio kitu kidogo. Wenyewe mnaweza mkaona kitu kidogo, lakini wadogo zangu, nimesema ndoto yako ni maamuzi yako mwenyewe. Mimi kama nilikuwa mtoto wa fundi cherehani, leo nimesimama hapa kama mbunge. Kwa nini wewe usipange kuja kunitoa huko mbeleni? Kwani ubunge huu ni wa Asenga, sio? Na wewe si una haki hiyo? Lakini haki hiyo utaipata ukisema umesoma, umefanikiwa. Na sasa hivi tunamuona Mheshimiwa Rais anatoa mifano, anavyoteua nafasi za wasomi. Lazima mjipange. Na elimu ya form 4 ndio msingi wa elimu. Umenielewa? Popote unaweza kwenda huko utakaposoma, utakapofanya kazi, utakapofanya nini, cha kwanza utaambiwa cheti cha, hii ndio basic. Cheti cha form 4 kitaulizwa hata kuliko cha form 6, kwa sababu unaweza kutoka form 4 ukaamua kupita shortcut ya kwenda chuo kupata ujuzi. Popote utakapoenda unaulizwa form 4, form 4, form 4, form 4. Hata kwenda kusoma chuo cha udereva. Sasa hivi serikali haiajiri dereva kama hajamaliza form 4. Mfagizi kabla hajamaliza form 4. Kwa hiyo form 4 ni msingi ambao mmefika, mmejitahidi, hongereni. Mmevumilia, najua vijana wa Kiberege hapa watakuwa wanawanyemelea mabinti hapa. Mmevumilia, mmefika hapa. Wakati mnaenda kusubiri matokeo, usije ukabadilisha ndoto yako. Chonde chonde, kumbuka maneno yangu leo. Atatoka Asenga hapa anakupenda kwa sababu leo umependeza pendeza. Asenga anakudanganya. Kama anakupenda kusubiri umalize chuo. Nimesikia mnasema ngija ngija mpaka hey, kwa nini wewe usifike chuo kikuu cha Dar es Salaam? Mimi ndo mbunge, si mmenichagua. Sasa ndo nabeba na majukumu. Mimi nitashirikiana na diwani, kuna changamoto tutazitatua sisi wenyewe kwa mshahara wetu, maana kama mshahara kale tumekubaliana tugawane nusu kwa nusu, ili tuendelee kutamaniwa huko mbeleni huko. Mtufikirie fikirie. Basi kama mshahara kakitoka unasema nusu haka nagawana na jimbo langu na nusu naendeleza maisha yangu, sio? Itapendeza eh?
Lakini hawajapiga makofi hao. Hawataki mbunge agawane nao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya wenyewe, lakini vingine tukabeba kuvipeleka bungeni kung'ang'ania keki ya taifa na sisi tugawanyiwe. Sasa kuna baraza la madiwani na mimi ni diwani. Mheshimiwa diwani huyu yupo, ikifika kwenye elimu haya tunayasikia, lazima tuyafie pale. Lakini lingine, mchango wangu mimi utategemea mchango wenu nyinyi kama wazazi ambao mna watoto. Tukubaliane hapa, kama tunachangisha, mkichangisha hivi mimi nitatoa mara mbili yake. Yaani nitaongeza kile mmechochangisha kama mtako tayari hata sasa hivi. Lakini hata baadaye katika michango ya kumsaidia mwenyekiti wa bodi mtakachochangia na mimi nitaongezea, na mfuko wa jimbo ukija nitaleta kama sehemu ya kwanza ya mimi kufika. Mmesikia rais juzi kasema, waziri mkuu kasema, hata walimu wamenyimwa likizo, watumishi wa serikali. Tupate madarasa, tupate madawati, wamenyimwa wasiende nini likizo. Fika Januari kila mtu awe amekaa. Tuna uhaba wa madarasa, tunafanyaje? Yuko wapi mjomba wa kuja kutusaidia? Kama sisi si wenyewe tunaoishi hapa tukakubaliana kuchangiana kama nilivyowaambia wale wengine wanaoongoza katika elimu.